Leo tunaenda kuzungumzia jinsi ya kutengeneza funnel au hatua kwa hatua zile safari ambayo wateja wanapitia kutoka kwenye kukufahamu huko kwenye mitandao ya kijamii mpaka kununua bidhaa au huduma yako. Sasa hii ni kazi ambayo wewe hapo inabidi ufanye kwenye biashara yako. Mimi siwezi kufanya kwenye biashara yako. Wewe hapo ndo inabidi ufanye kwenye biashara yako, na ndio maana lazima ujifunze. Okay? So, umeshagundua kwamba wafanyabiashara wengi wanachokifanya ni wanapost kwenye mitandao ya kijamii wakitegemea kwamba mtu ataona hiyo content yao atawapigia simu. Lakini biashara waga haifanyi hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Na ninajua zamani ilikuwa inafanya hivyo kazi kwa sababu ushindani ulikuwa ni mdogo, lakini sasa hivi ushindani ni mkubwa kiasi kwamba lazima uchuje wateja wako. Sasa tunachoenda kukizungumzia leo kinaitwa funnel. Na hizi nimekizungumzia sana, lakini huu ndo mfano, hii ndo funnel yangu mimi ya biashara. Mimi binafsi hii ndo funnel yangu hapa ya Zillim. Sasa ninavyozungumzia funnel namaanisha ushawahi kuonaga hii chujio zamani nyumbani nilikuwa natuma mafuta ya taa au ninatuma mafuta ya taa kwenda kununua mafuta ya taa Sheli. Alikuwa yauzwi Sheli, alikuwa anauzwa tu dukani. Naenda dukani mle ndani, mwenye duka anadumu, anachukua chupa yako, anaweka hii funnel sasa. Anachukua hii kifano hiki anakiweka juu ya ile chupa, anaweka ili maji yawe yanaenda moja kwa moja kwenye chupa. Sasa mfano ninayezungumzia hapa kidogo ni mfano ambayo ni ya kibiashara. Sasa hii mfano iko hivi kwamba watu wanaokufahamu ni wengi kuliko wale wanaokuamini, na wanaokuamini ni wengi kuliko wanaotamani kununua kitu chako, na wale wanaonunua kitu chako na wale wanaonunua kitu chako ni wachache, wanaonunua kitu chako ni wengi kuliko wateja wanaodumu na wewe. Lakini lengo lako wewe waga ni kutunza wengi. Kwa hiyo unataka wale wanaokuona wengi pia washawishike wengi kununua, lakini pia washawishike wengi kukaa na wewe na kuwa mteja wa kudumu. Okay? So, hiyo ndo mada ya leo. Leo tunaenda kuongelea jinsi ya kutengeneza client funnel kwa kutumia AI. Kama wewe ni mgeni hapa, mimi naitwa Elius Kamuhangire McBenvix, ni marketing manager wa baadhi ya wafanyabiashara. Lakini pia ni generative AI engineer, nasaidia wafanyabiashara kuanzisha na kutangaza biashara zao kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia tunawauzia mbinu na kuwatengenezea mifumo ya kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna biashara nyingi hapa Dar es Salaam, Arusha, kila sehemu kuna biashara na zote zinapiga kelele mtandaoni, na hiyo inamaanisha nini? Ushindani ni mkubwa. Sasa unajua tatizo kubwa kwa hawa wafanyabiashara ni nini? Wengi hawana mfumo. Wengi hawana mfumo. Wanafanya tu kupost kila siku kwa matumaini, wakitegemea kwamba mtu akiona content zao kama hivi atanunua bidhaa au huduma zao. Sasa hiyo haifanyi kazi. Hakuna mtu anayeweza kuona content yako kwamba unauza hiki anunue pale pale, isipokuwa mtu ambaye anahitaji hicho kitu sasa hivi. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano mzuri. Kuna siku ambayo kesho yake nilikuwa nimepanga naanza gym hiyo hiyo siku. Nikaanza kutafuta kibegi cha vile vibegi vya kuwekea vifaa vya mazoezi ili asubuhi kesho yake niende gym. Sasa nilivyo search pale Instagram nikapata mtu mmoja ndo anauza, nikaona tangazo, nikampigia pale pale nikanunua. Sasa hiyo ni kwa sababu mimi nilikuwa mtu ninayehitaji pale pale hiyo bidhaa. Lakini sasa kama ningekuwa sina mpango wa kununua pale pale, labda naenda kununua kesho yake au kesho kutwa yake, mbinu ya yeye kunipata ingekuwa ni tofauti na hilo tangazo la kulipia. Kwa sababu tangazo la kulipia nisingenunua kutoka kwenye tangazo la kulipia, ningemfollow, baadaye ningeendelea kusubiri kumfuatilia mpaka siku ambayo ningeshawishika kununua. Sasa wafanyabiashara wengi wanachofanya ni hicho, wanapost tu kwa matumaini ya kwamba watapata wateja, wakidhani kwamba kuna mtu ataona, atapenda, atanunua. Sasa kufanya hivyo ni kama kusubiri gari la mwendokasi kwenye kituo cha mwendokasi, wakati unajua kabisa hilo basi linaweza lisiwepo, linaweza lisije. Sasa biashara kubwa duniani hazifanyi hiyo kazi. Zinachofanya, zinatengeneza funnel. Hazibahatishi, zinatengeneza funnel, zinatengeneza chujio la kuchuja wateja na kuhakikisha kwamba mteja anapita kwenye hii safari mpaka anakuja kununua na kuwa mteja wa kudumu. Mteja anatoka kwenye kutokufahamu, kwa sababu sana sana kwenye mitandao ya kijamii kila mtu ni stranger. Wewe hapo haunifahamu mimi, labda kama ni ndugu yangu, lakini haunifahamu mimi. Huenda hii ndo mara yako ya kwanza kuniona, huenda haunikubali pia, huenda haujui hata kazi zangu ni nini. Okay? Sasa biashara kubwa duniani Hazifanyi hiyo kazi ya kubahatisha, zinafanya kazi ya kumtoa mteja hatua kwa hatua kwenye kuwa stranger, kwenye kutokufahamu, kwenda mpaka kununua na kuwa mteja wa kudumu. Sawa? Wateja wangu wengi wa kudumu wametokana na video za namna hii, na ndo mimi pia hii ndo process yangu ya kuwapitia kwenye hiyo funnel. Sasa leo pia wewe pia unaweza ukafanya hiyo process ya kuwapitisha wateja wako kwenye hatua hatua kwa hatua, kutoka kwenye kufahamu kwenye mitandao ya kijamii kwenda mpaka kuwa wateja wa kudumu. Sasa kosa ambalo utalifanya hapa ni kutegemea kwamba mtu atatoka moja kwa moja kutoka kwenye kutokufahamu kwenda mpaka kuwa mteja wa kudumu siku ya kwanza au kwenye tangazo la kwanza. Kwa hiyo unabidi uwe patient, uwe mvumilivu wakati mteja anapita hatua kwa hatua kwenye his funnel. Sometimes anaweza akachukua muda mrefu. Okay? Sasa hem tuingie kwenye hatua moja baada ya nyingine. Hatua ya kwanza kwenye kutengeneza funnel ni unabidi umtengeneze mteja kwenye karatasi. Kama unataka kuuza zaidi kwenye social media, kama unataka kuuza zaidi kwenye Instagram, kama unataka kuuza zaidi kwenye TikTok, inabidi kabla ya kufikiria kupost, kabla ya kufikiria kuanza kutafuta wateja na kuhangaika na kutengeneza content, inabidi kwanza ujue unaongea na nani kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Sasa najua unaweza ukasema, Mark Benvix, hapana, sitaki kuongea na mtu mmoja, nataka tu niongee na kila mtu kwa sababu bidhaa yangu nataka inunuliwe na kila mtu. Sasa ukiwa hauko clear kwamba unamtafuta mteja wa aina gani, funnel yako haitofanya vizuri sana. Okay? Funnel yako ya namna hii haitofanya vizuri sana kwa sababu tunataka aina moja ya mteja ndio ipite kwenye hiyo funnel. Ukitaka kila mtu apitie kwenye hiyo funnel, then utachoma kazi kwa sababu sio kila mtu anayekufahamu anakukubali. Lakini ukiwa na aina moja ya mteja, then unaweza ukawa na uhakika. Kwa mfano, huu ni mfano wa customer avatar yangu mimi. Mteja wangu mimi nimemdescribe hapa. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa natangaza, nakuwa namtangazia mteja wa aina fulani moja. Na by the way, hii kazi unaweza ukafanya kwa kutumia AI ya kumchambua aina yako ya mteja. Na kuna tools ambazo nimetengeneza kwa ajili ya wanafunzi wangu zinazowasaidia kuchambua wateja wao. Okay? Kwa hiyo kama unahitaji hiyo, unaweza ukaangalia kwenye link zipo hapo chini jinsi ya kujiunga kwenye madarasa yangu, au ukaangalia training moja hapo ya AI personal branding. Humo ndani mtajifunza zaidi jinsi ya kutengeneza na kutumia hizi mifumo practically. Okay? So, kwanza, funnel bila clarity ni sawa na kupanda daladala bila kujua unashukia wapi. Kwenda kwenye mitandao ya kijamii bila kuwa clear na aina gani ya mteja unayemtafuta na utampataje na utamhudumiaje na asiponunua utafanyaje, utampa nini kingine. Sawa. Hivyo vitu vyote ni muhimu sana na vitakusaidia kupa clarity ya kujua kwamba mteja wako utamsaidia vipi kwenye hatua zote za kununua kutoka kwako. Sasa AI inaweza ikakusaidia kutengeneza buyer persona. Unachofanya, chukua, ingia ChatGPT, mwambie ChatGPT, hem nisaidie kutengeneza persona ya mteja wangu ambaye kwa ninavyoona mimi ni msichana mwenye miaka 28, anaishi Dar es Salaam, anapenda labda skincare na natural, mambo ya natural beauty, na ana bajeti labda ya 100,000 kwa mwezi kwenye haya mambo. Sawa. Ukimwambia ChatGPT hivi, atakutengenezea buyer persona yako. Kwa hiyo wewe utaanza kutoka pale, unaenda kwenye social media, unajitangaza au unamtangazia huyu mteja wa aina moja. Sasa AI itakuelezea maumivu yake ni yapi. Okay? What are pain points ambazo zinamchallenge huyu mtu. Malengo yake ni nini? Okay? Malengo yake ni nini kwenye maisha? Sawa. Lugha anayopenda kutumia. Sasa wengi hata wanafunzi wangu sometimes wanajifunza kutengeneza content, alafu kwa kuwa labda wanapenda Kiingereza, wanatengeneza content kwa Kiingereza wakati aina yake ya mteja ni mtu ambaye angependa kuzungumza Kiswahili. Sasa hivi ni vitu muhimu sana, na hii ni foundation ya funnel yako, kwamba kila wakati unaokuwa unajitangaza kwenye kila hatua kuanzia mwanzo, katikati na mwisho, huyu mteja unakuwa unamgusa kwa sababu unaelewa changamoto zake. Okay? Kwa hiyo kama unataka kupata mauzo consistently kila siku na kila siku, kama unataka uwe unapata watu wanakuulizia bei au wanataka kununua bidhaa au huduma yako, ni muhimu sana ujue unazungumza na mteja wa aina gani. Ni muhimu sana ujue unazungumza na mteja wa aina gani. Mimi namfahamu mteja wangu. Mteja wangu ni kijana ambaye ana umri kati ya miaka 24 mpaka 35, na anajaribu kutumia mitandao ya kijamii kuongeza mauzo, au anataka kutumia mitandao ya kijamii kuanza kama side hustle kutengeneza kipato. Sawa. Na huyo mtu sana sana anaishi Dar es Salaam, basically ndo huyo. Kwa hiyo nikiwa nazungumza na huyo mtu najua kabisa kwenye content zangu naongea maneno gani yanayomvutia huyo mtu. Okay? Haya, tuendelee. Tuendelee ndugu yangu. Tuendelee. Alright. So hiyo ni hatua ya kwanza.
Hatua ya pili iko hivi. Hatua ya pili, tengeneza spotlight. Tengeneza spotlight yako. Tunavyoongelea spotlight ni kwamba spotlight ni kama kumulika, kujimulika ili kila mtu akuone vizuri, niseme. Ni kujenga awareness. Sasa ukishajua mteja wako ni mtu wa aina gani, then unataka huyu mteja huyo akufahamu. Awareness ni kama taa ya barabarani usiku. Sasa bila hiyo taa hautaona kama kuna mtu. Okay? Na huyo mtu ambaye anakufuatilia hataona kama wewe upo kwenye hiyo sehemu. Kwa hiyo lazima utengeneze namna ambayo unaonekana au unaonwa na mteja wako. Sasa AI inaweza ikakusaidia kuandika zile caption pamoja na content au scripts za content, au kama ni blog au kama ni headline ambazo zinavutia aina ya mteja ambaye atakuona na atakufikiria na atakukumbuka. Sasa badala ya kutumia masaa 8, masaa 10, masaa 20 unajiuliza hivi nitengeneze content gani? Na shoot content gani? Ukishajua aina ya content za kutengeneza ambazo ni sahihi, hautatumia hata muda, hautatumia hata sekunde moja. Muda wote unaweza ukatengeneza content na caption ambazo zinagusa hisia za wateja wako na zinawafanya wakufahamu na wakukumbuke. Sasa wakishakufahamu ndio tunaingia kwenye hii hatua ya kwanza ya awareness sasa. Okay? Hii ndio hatua ya kwanza ya awareness. Awareness ni kwamba watu wanakufahamu sasa. Wanakuwa aware kwamba upo. Sasa najua unaweza ukadhani kwamba followers ndo awareness au kuwa na followers ndo awareness, lakini sio kweli. Unaweza ukahisi kwamba kupata views nyingi ndo awareness, lakini sio kweli. Unaweza kupata views nyingi lakini hakuna anayefahamu unachouza. Okay? Lakini pia hata kama mtu hafahamu unachouza, jinsi ulivyotengeneza awareness yako inaweza ikawa namna inayopelekea watu watake kujua unauza nini. Okay? Yaani jinsi ulivyotaka kufahamika inaweza ikafanya watu watake kujua unauza nini. Kwa hiyo hapo kuna mambo mawili. Wakati unatengeneza awareness, tengeneza awareness kujionesha. By the way, sasa hivi ni asubuhi saa 12. Sijui kwa nini nimevaa koti. Nimezoea kuvaa koti. Sasa hivi saa 12 kama unavyoona. Sasa hivi saa 1 kamili. Okay? Saa 1 kamili. Jumanne. Na ndo kwanza jua linachomoza kama unavyoona huko. Kwa hiyo nikutakie good morning. Alright? So, unaweza ukatengeneza content kama uko vizuri, samahani. Kama uko vizuri kwenye kutengeneza content, hata kama uko vizuri ukielewa hapo utaelewa jinsi ya kutengeneza content. Lengo la content kwenye kukufanya ujulikane ni either kusaidia ujenge brand yako au kujenga curiosity, kufanya wateja wawe na maswali kichwani. Ndio lengo hilo. So kwa mfano, ngoja nikupe mfano mzuri. Kuna baadhi ya content ambazo mimi huwaga na post ambazo watu wananiuliza, hivi jamaa anauza nini? Kwa mfano hii. Okay? Huyu anasema sijui unauza nini ila imebidi nikufollow. Sasa hii ni intent, nimetengeneza kwa intention kwamba hizi ni content ambazo zinavutia aina fulani ya mtu ambaye ni mteja wangu, lakini zinamfanya ajiulize nauza nini na atamani kununua hicho kitu ninachokiuza. Okay? Sasa hiyo ni muhimu sana kwako wewe kwenye hii hatua ya kufanya watu wakufahamu. Sawa? Ndani ya dakika chache unaweza ukatumia AI ukatengeneza caption au ukatengeneza content ambazo zinakusaidia wewe uweze kuwafikia watu sahihi. Okay? Sasa kumbuka hapa lengo ni sio kuuza. Lengo kwenye hii hatua ya kufanya watu wakufahamu sio kuuza, ni kujulikana. Ukiuza hii sehemu, hongera sana. Hii sehemu, huu wakati ambao unajaribu kufanya watu wakufahamu na wafahamu kazi unazofanya, lengo ni kujulikana, kufanya watu wakufahamu, kuwa visible, ile visibility ile ni muhimu sana kwenye awareness, kwa sababu inakusaidia uweze kukusanya data pia, data za wateja wako, lakini pia uweze kukusanya watu sahihi wanaokufuatilia. Sasa watu wakishaanza kufuatilia, tunaenda kwenye hatua ya tatu. Hatua ya tatu ni kutoa kitu cha bure. Okay? Ni kutoa kitu cha bure. Hii kitu cha bure tunakiita lead magnet. Lead magnet ni zawadi ambayo unatoa kwa wateja wako. Kama ukiingia kwenye video ambayo nimeweka hapo chini, nimelink hapo chini ya masaa 3. Ni video ya masaa 3, itakuchosha, lakini mle ndani umejifunza vitu muhimu sana. Tumeingia kwa undani jinsi ya kutengeneza hivi vitu. Sasa nataka uelewe kitu kimoja kuhusu wateja. Watu hawatoi mawasiliano yao kiurahisi. Lengo lako kwenye haya ili eneo, especially kama unauza bidhaa let's say ya bei kubwa zaidi. Let's say unauza bidhaa ya bei kubwa zaidi au Unauza huduma, wewe ni coach, wewe ni mshauri. Watu hawawezi wakanunua vitu moja kwa moja kutoka kwenye Instagram au TikTok. Wanachofanya ni wanakupa mawasiliano yao, mnaenda kuwasiliana ili uweze kuwafanyia follow up. Sasa unachohitaji kufanya hapa ni kuwapa wateja sababu. Watu unabidi uwape sababu ya kwa nini wakupe mawasiliano yao au wakupe namba za simu au wakupe email. Hii ndio tunaita lead magnet. Kwa mfano, unaweza ukatengeneza kama let's say unauza bidhaa za ngozi. Sawa, unaweza ukatengeneza ka kijitabu ambako kanaelezea siri 7 za mambo ya skincare ambayo mtu anaweza akafanya akiwa nyumbani. Na unaweza ukatangaza haka ka kitu kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram, kwenye TikTok, unakatangaza. Watu wanaokutafuta ni wale watu ambao wana intention, wana lengo la kupata huduma kutoka kwako. Sasa hawaji moja kwa moja, wanachokuja wanakuja kuchukua kitu cha bure. Then unavyoendelea kuwafanyia follow up, unaenda kuwauzia. Okay? Idea nyingine ni kama checklist. Unaweza kutoa checklist. Okay? Unaweza ukatengeneza video fupi ambayo ni ya bure, labda jinsi ya kuanza kuuza biashara ya mtumba, biashara ya mitumba kwa shilingi 200,000. Unatengeneza hiyo video, labda wewe ni mfanyabiashara ambaye unauza unauza nguo za mtumba, alafu kwa watu kwa reja reja, kwa jumla nasema. Kama unauza kwa jumla, unaweza kutengeneza video ya namna hii ambayo inawafundisha watu jinsi ya kuanza biashara ya mtumba kwa 200,000 na kuwaonyesha kwamba wakinunua bidhaa kutoka kwako ambazo ni kwa 200,000 wanaweza wakatengeneza faida fulani. Okay? Sasa najua unaweza kujiuliza, natengenezaje hiyo kitu ya bure, hiyo lead magnet ya kutangaza bure kwenye social media? AI inakusaidia kuandika hicho kitabu. Okay? AI inakusaidia kuandika hicho kitabu. Na hivyo vitu vyote tumejifunza ndani ya haya madarasa. Huku online tuna madarasa mengi sana. Tuna madarasa ya personal branding, tuna madarasa ya strategy, tuna madarasa ya matangazo ya kulipia, tuna madarasa ya kutengeneza content, madarasa mengi sana. Okay? Madarasa ya tumia AI kuuza challenge. Vyote hivi ninavyovizungumzia hapa na kwenye hii channel yangu ya YouTube, unaweza ukajikuta vyote umevijifunza kule darasani kwa kina. Vitu ninavyokufundisha hapa ni robo ndogo tu ya vitu ambavyo utajifunza darasani. Okay? Kwa hiyo kama pia unataka kujifunza kujiunga kwenye darasa, nimekuachia link hapo chini, unaweza ukajiunga. Na ili upate faida zaidi kwenye kujiunga na hili darasa, ni bora ulipie kwa mwaka. Ukilipia kwa mwezi utachelewa kupata vile vitu vyote kwa mwaka. Wakati ukilipia kwa mwaka ni gharama kidogo, lakini pia utavipata vyote kwa wakati mmoja. Okay? Sasa mtu akitaka let's say hicho kitu cha bure ambacho unataka kumpatia, anakuachia email, anakuachia labda namba yako ya simu au anakutumia message WhatsApp. Hapo anakuwa ameingia hatua ya pili ya funnel. Okay? Anakuwa ameingia hatua ya pili ya funnel. Ametoka kwenye kufahamu, ameonyesha interest, ameonyesha ametamani, ameonyesha desire. Ametoka kwenye hatua ya kwanza ya kufahamu, ameenda kwenye stage ambayo tunaita consideration stage. Okay? Ile stage ambayo anaanza kufikiria vizuri, anaanza kuona kama okay, huyu jamaa naweza nikamsikiliza, huyu jamaa anaweza kanunua vitu vyake. Hii ndo hii stage tunaita consideration stage. Okay? Unayo kufikiria vizuri. Sasa hapa bado hajanunua kile kitu ambacho unakiuza. Okay? Okay, tuendelee my friends. Tuendelee. Nilipigiwa simu hapa. So, unachohitaji kufanya sasa hivi baada ya kuona watu ambao wamekuonesha nia sasa, wanakutafuta, wanataka hiki kitu unachotangaza bure. Hapo sasa unaweza ukawafanyia watu follow up mpaka unawauzia. Okay? Sasa twende hatua ya nne. Hatua ya nne ni safari sasa ya kujenga uhusiano na hawa wateja, ambayo ni follow up. Sasa wafanyabiashara wengi hawafanyi follow up. Sasa wewe unaweza ukaangalia ukahisi kwamba kisa unauza labda kitu cha bei ndogo, labda unauza viatu au unauza pochi au kuna wafanyabiashara wengi wanauza vitu tofauti tofauti. Wengine wanauza bidhaa za lishe, labda anauza kitu cha lishe, labda product gani. Ngoja nione hapa mezani kama nina product yote ya lishe, maana nina wateja wangu wengi ambao ni wafanyabiashara wa lishe, kwa hiyo waga nawasaidia kutangaza bidhaa au na huduma zao na kuwafundisha, na sometimes nakuwaga na bidhaa zao hapa mezani na sioni bidhaa yoyote sababu labda ni asubuhi. Sasa sijui hiyo inaingiaje hapo. Lakini mtu akishaingia kwenye mifumo yako, ameshakutafuta, ameshaonesha nia, amekuuliza swali, usimwache tu. Ukipata mtu anayekuonesha interest bila kumfanyia follow up, ni kama kupata namba ya mwanamke mzuri alafu unashindwa kumtumia message ya kwanza. Ushapata namba yake, anza kumtumia message. Sasa AI inaweza ikakutengenezea series ya email, kama ni email au WhatsApp follow-ups. Sasa sisi ambao pia tunafanya email marketing tunakuwaga na hizi tunaziita email series, ambazo ni sequences za kumtumia mteja ili kuendelea kumshawishi.
Message ya kwanza inaweza ikawa ya kumkaribisha, message ya pili inaweza ikawa kutoa elimu na kumpa tips kidogo zitakazomsaidia. Message ya tatu inaweza kuwa kumuonyesha ofa yako. Message ya nne inaweza kuwa kuhandle zile objection ambazo labda yale mashaka ambayo yuko nayo. Kuna maswali ambayo kila siku mteja anakuwa nayo kichwani kabla hajaamua kununua kutoka kwako. Okay? Lakini pia ya tano ni urgency, kumpa sababu ya kufanya maamuzi sasa hivi. Sasa unaweza ukatengeneza ukatumia tools tofauti tofauti. Wale ambao tunafanya email marketing tunatumia tools kama Mailchimp, ConvertKit au Beehiiv. Lakini kama unatumia WhatsApp, unafanya follow up kwenye WhatsApp, especially wafanyabiashara wengi Dar es Salaam wanatumia WhatsApp kufanya follow up. Unaweza ukatumia bots za WhatsApp. Kama sio bots za WhatsApp, unaweza ukafanya kama mimi ninavyofanya. Mimi binafsi kwa sasa natumia VSLs, lakini pia natumia semi automation scripts kutoka kwenye AI assistant. Natumia AI assistant kutengeneza zile sales scripts ambazo nazitumia kwenye kufanya follow up ndani ya WhatsApp. Okay? Sasa wewe unabidi utengeneze mfumo wako binafsi wa kufanya follow up. Okay? Mfumo wako binafsi wa kufanya follow up. Actually, nimefundisha zaidi mifumo ya kufanya follow up ndani ya madarasa huku ndani. Sawa. So, kama unaweza kuingia mle ndani ukajifunza itakuwa vizuri sana. Twende hatua ya tano. Hatua ya tano na ya sita. Hatua ya tano ni kuonesha ofa yako kuu. Sasa hapa ndio naanza kuwaonesha wateja unachouza sasa. Okay? Hapa lazima ujumuishe psychology. Watu hawajali kuhusu bidhaa unayouza na sifa zake. Sawa? Hawajali kuhusu bidhaa unayouza na sifa zake. Kwa mfano, mimi nikikwambia ujiunge kwenye haya madarasa, nikikwambia tuna madarasa mengi zaidi ya 50 humu ndani. Unaweza ukajifunza muda wowote na bla bla bla. Hivi vitu vyote havitakusaidia, havitakushawishi. Lakini nikikwambia humu ndani unaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza zaidi ya milioni 10 kwa mwezi kutumia mitandao ya kijamii na kwa kutoa elimu au kujenga mifumo yako ya kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii. Hapo nimekuonesha faida, kitu ambacho ni kweli pia, kwa sababu kuna watu ambao wamejiunga kwenye haya madarasa na mpaka sasa hivi wanatengeneza zaidi ya milioni 10 kwa mwezi. Baada ya miezi mitatu walijikuta wametengeneza mifumo ambayo inaanza kuwaingizia pesa mpaka wameanza kufikia milioni 10 kwa mwezi. Okay? Of course, kuna watu ambao wanatengeneza pesa zaidi humu ndani. Kuna ambao wanatengeneza zaidi ya milioni 20 kwa mwezi. Kuna watu ambao wanatengeneza mpaka milioni 150 kwa mwezi humu kwenye haya madarasa. Kwa sababu lengo la haya madarasa ni kujenga personal brand, kujitangaza. Okay? Lengo la haya madarasa ni kufundisha jinsi ya kutengeneza matangazo mazuri yanayovutia wateja sahihi. Kwa hiyo mwisho wa siku kama ukiwa consistent kwenye jinsi unavyojiweka na kujitangaza, lazima upate mauzo. Okay? Okay? Now, sasa tuendelee. So AI inaweza ikakutengenezea scripts na maelezo na ile landing page ambayo inagusa wateja. Sasa badala ya kusema kwa mfano let's say wewe una gym na unauza gym membership, badala ya kusema jamani guys, karibu kwenye gym yetu, unaweza ukajiunga kwenye gym yetu kwa shilingi labda 150,000 kwa mwezi. Badala ya kusema hayo yote, unaweza ukatumia maneno yanayoonyesha wateja wako faida ya kile kitu unachouza. Kwa mfano, unaweza ukasema badilisha mwili wako ndani ya siku 90 ukiwa na support ya gym ndogo yenye trainer anayekuangalia wewe binafsi. Haya ni maneno tofauti na jamani guys tunauza gym. Mimi waga naona hayo maneno nasema huyu mtu ni hajui kujitangaza, anakosa msaada, anakosa mtu, anakosa mtaalamu wa kumsaidia kuweza kutengeneza content ambazo zinagusa hisia za wateja wake. Sawa? Na hiyo mimi ndo kazi yangu kubwa. Kazi yangu kubwa kwa wateja wangu ni kuangalia jinsi wanavyotengeneza content na kuwakosoa na kuwafundisha maneno sahihi ya kuzungumza. Hivi ndivyo unavyotengeneza pesa. Lakini ukisema tunauza hii bidhaa jamani, sisi tunahusika na hiki. Naonaga wafanyabiashara wengi wanatengeneza matangazo kwenye Instagram, alafu wanasema sisi tunaitwa Zillim Digital, tunahusika na matangazo ya kulipia, tunahusika na content, ndio maana hamuuzi. Ndio maana hauzi. Kwa sababu hakuna mteja anayejali kuhusu kitu unachofanya. Kila mteja anajali kuhusu thamani anayopata kutoka kwako. Hakuna hata mfanyabiashara anayependa kutengeneza content. Kila mfanyabiashara anataka mauzo. Kila mfanyabiashara anataka kuongeza mauzo. Kila mfanyabiashara anataka kupata wateja. Kila mfanyabiashara anataka apate views na ajulikane. Okay? Kwa hiyo unamsaidiaje kwenye kutimiza hayo malengo yake? That's the whole point. Kwa hiyo hata wewe kama ni mfanyabiashara, tafadhali jifunze hili jambo kutoka hapa. Usifanye hilo kosa kwenye mitandao ya kijamii. Usiende unawaambia watu kuhusu bidhaa au huduma yako. Okay? Sasa inabidi niwashe hii taa ili unione vizuri. Lakini kwa mfano let's say nauza hii taa. Hii taa ndo taa natumia kama mwanga hapa studio. Okay? So let's say nauza hii taa. Badala ya kutangaza kwamba jamani tuna hizi taa, zinauzwa, hii taa ni si LED U600 plus kutoka China kabisa, imekaa si vitu gani. Badala ya kusema hayo yote, ninaweza nikasema unaweza ukaboresha muonekano wa video zako kwa kuwa na taa yenye mwanga ambao unaweza ukabadilika, mwanga ambao unakuonesha clearly kama kuna joto na kama kuna baridi. Unahitaji taa ambayo inakuonesha jinsi ulivyo kwenye video. Okay? Sasa kama unahitaji msaada hilo, tunaweza tukakutatulia hilo jambo kwa hizi taa ambazo hapo unaweza umeona, lakini utofauti ndio ufanye. Sasa badala ya kuonesha bidhaa yako na kuisifia bidhaa yako na kujisifia wewe, mteja hajali kuhusu wewe na ndugu zako huko vijijini, wewe ndo unayejijali. Mteja anajijali na yeye pia. Kwa hiyo ili uweze kumuuzia inabidi umuoneshe ni namna gani unaweza kumsaidia na ni namna gani bidhaa au huduma yako inamsaidia. Okay? Haya. Nimerant sana hapo. Alright. Asante sana, asante sana. Twende hatua ya sita. Hatua ya sita. Hatua ya sita ni kulea na kuupsell mteja. Sasa wengine, sasa hii hatua ndo hatua ya kuuza. Hii hatua ndo hatua ya kuuza. Na hii hatua ndio maana nasema kwamba ukiweza kuwaonesha wateja wako kitu cha bure ambacho unawapatia kwenye hii hatua ya pili, okay? Kitu cha bure. Okay? Ukawaonesha kwenye Instagram. Alafu ukaja kwenye hii hatua ya nne ya kujenga uhusiano na kuwafanyia follow up na kutengeneza content ambazo pia zinawafanyia follow up by default. Ukaja ukawaonesha ofa yako kuu. Sasa hapa unaweza ukatengeneza tangazo ambalo linatangaza ofa yako kuu na kutumia matangazo ya retargeting kuwaonesha wale followers wako ambao tayari wanajua. Sawa. Kwa hiyo hapa ndo unapoenda kunacha sasa. Hatua ya sita ni kuwalea sasa wale watu ambao hawatonunua kwa mara ya kwanza. Na hiyo kitu ni kawaida sana. Na niliwahi kutengeneza kwa mfano kwenye hili tangazo hapa. Kwenye hili tangazo Instagram niliwaambia watu ni namna gani ambavyo kwenye hili tangazo niliwaambia watu ni namna gani ambavyo tangazo langu hili limeniletea mauzo mengi sana kwenye Instagram. Mengi sana, na tulitumia AI. Kuna mtu aliniambia kwamba ngoja nione. Aliniambia nahisi hiyo video iko huku chini kidogo. Ngoja nione hapa. Okay. Akaniambia kwamba hajali kuhusu message ninazopokea, anachojali ni watu gani wamenunua. Umeona anasema hatuangalii wingi wa message, tunaangalia wamenunua wangapi huko inbox. Kitu ambacho ni kweli. Lakini sasa issue ni je, nilimuuliza hapa swali. Nilimwambia sana. Actually sidhani kama nilimjibu. Yani nilimjibu, nilimwambia hivi, nilimwambiaje? Nilimwambia hivi, utajuaje? Kama unajitangaza vizuri, utapata message nyingi kwenye tangazo kwa bajeti kidogo. Lakini kama wananunua wachache, ina maana mfumo wako wa mauzo kwenye DM ni mbaya. Kitu muhimu kujifunza ni kurekebisha eneo la mfumo ambalo ni bovu kwenye biashara yako. Jamani, nipe dakika moja hapa. Okay, nimerudi ndugu yangu, nilipigiwa simu tena. So, I think umeelewa point yangu hapo. Kama hujaelewa itabidi uniambie kwenye simu kwa sababu nilitoka kama dakika 10 hapa. Haya, sasa hapa nahisi utakuwa umenielewa. Ngoja nizime hii taa. Okay, so kwa hiyo sasa unavyojitangaza unabidi uwe na ofa yako kubwa ambayo ya kitu unachokiuza. Alafu uwe na vitu ambavyo unatoa kwa watu, elimu, vitu vya bure ambavyo vinawapa thamani na kuwaonesha ni namna gani kile kitu kikubwa ambacho unakiuza kinaweza ikawasaidia. Sasa wengi wanakimbilia kukitangaza hicho kitu, kitangaza hicho kitu, kitangaza hicho kitu. Okay? Of course, unaweza kuangalia kwenye biashara yako pia. Ndio maana nasema maelezo yangu mimi sio sheria. Kwa hiyo ukitoka hapa umejifunza, angalia kwenye biashara yako unaweza ukaiapply vipi hii. Okay? So, twende hatua ya sita sasa. Hatua ya sita ni kulea hawa watu. Wengine hawatanunua kwanza. Na ni kawaida sana. Hapa unatakiwa kuendelea kuwapa kitu cha thamani, kuwapa thamani. Okay? Sasa kama watu wamekutafuta kutoka kwenye tangazo, wamekuonyesha interest, then inabidi uendelee kushare na wao vitu vya thamani. Either elimu au uzidi na vitu kama hivyo. Unaweza ukawapa perspective mpya, unaweza ukawapa deals, sawa, punguzo fulani ka kitu, unaendelea kuwapa ili hao watu wengi washawishike. Sasa kitu ambacho waga nasisitiza, kinachonifanya nisisitize hii point ya kulea wateja na kuwauzia zaidi ni kwa sababu Inakusaidia kuongeza thamani ya mteja wako. Ukishapata mteja leo, amenunua kitu chako leo, labda ni cha 500,000, amenunua, boom, hicho kitu chako. Kesho na kesho kutwa huyu mtu kuna changamoto nyingine atakutana nayo ambayo wewe unaweza ukamtatulia zaidi. Kwa mfano mimi, wanafunzi wangu waga wanaingia kwenye darasa langu la miezi 3. Ukiingia kwenye darasa la miezi 3 ambalo ndo kama nilivyokuambia kwamba ukitaka kujiunga kwenye hilo darasa, lipia mwaka mzima kwenye hili darasa. Ukiingia ni ya miezi 3, lakini ni kama ukiingia humu ndani ukalipia membership ya miezi 3 ya mwaka mzima, unapata hilo darasa la miezi 3 ambalo ndo waga nawapatia wanafunzi wangu. So bado mtu akishatoka kwenye lile darasa anaweza akahitaji msaada wangu, labda anahitaji ni mcoach kwenye vitu specific, anahitaji nimsaidie labda kwenye kutengeneza strategy yake binafsi na mambo kama hayo. Sasa unachoweza kufanya ni kutumia AI kutengeneza kitu cha kumpa kila wiki huyu ambaye labda mtu amekutafuta, kama amekutafuta amekutumia message WhatsApp, sawa, unaweza ukaona mtu unamuelezea zaidi ili aweze kuona ni namna gani unaweza kumsaidia. Sasa mimi ninachofanya naweza kutengeneza kama newsletter. Okay? So hii unaiona hapa ni newsletter yangu. Hii ni kama barua ambazo waga natumia. Hii ni kama barua ambazo waga natumia wanafunzi wangu. Na kama unataka kuzipata hizi kwenye email kila wiki, ingia huku ndani utajikuta kuna barua nyingi ambazo nimewatumia wanafunzi wangu, waga wanasoma kuhusu biashara, kuhusu AI, kuhusu jinsi ya kutangaza biashara zao na mambo kama hayo. Ni bure kabisa, huhitaji kulipia, it's very very free. Okay? So lakini pia unaweza ukatumia WhatsApp ukatengeneza broadcast. Hii itakuwa ni message za kila wiki ambazo unawatumia wateja wako zenye mafunzo au tips fulani vidogo. Hiyo ya kwanza. Ya pili, unaweza ukasegment leads zako. Kuchukua ukajiuliza hawa watu wamenitafuta kwa nini na wanapendelea nini? Au unaweza ukaangalia tabia zao kwenye mawasiliano nao. Kwa mfano kama unawatumia email kila siku au unatumia message kila siku, hawafungui, hawa watu hawaoneshi interest kabisa, ndio hayo mazombi unaweza ukayatenga. Lakini pia unaweza kuangalia wale ambao wanaonyesha interest, wanafungua message, wanakujibu, wanakuuliza maswali. Hawa watu ni watu ambao wana nia ya kununua, labda kuna objection ambayo wako nayo, labda bei bado hamjafikia, labda kuna kitu, labda hawaamini kama unaweza ukawasaidia kweli, lakini wanaonyesha kweli wana hiyo changamoto. Sasa wale waliolipa unawapelekea offer zaidi, unawaonyesha kitu kikubwa zaidi. Okay? Kwa mfano kuna mteja wangu alinitafuta jana, akalipia darasa langu, alafu kumbe anahitaji msaada tena wa kuandaa matangazo yake. Kwa hiyo alilipia darasa, Alilipia darasa almost kama laki kama 5 hivi. Alafu bado tena nikakubaliana naye kwamba nitamtengenezea strategy ya kujitangaza ya siku 90. Sasa hiyo ni kubwa zaidi. Yaani ina maana kwa huyu mteja mimi naenda kutengeneza almost milioni 5 kwa huyu mtu. Na zaidi, kwa sababu anauza kitu cha bei ghali. Yaani nikiongea kitu cha bei ghali hapo namaanisha bidhaa anayouza huyu mtu ni kuanzia milioni 20 kwenda juu. Okay? Kwa hiyo that's the whole point. Kwa mfano, kama mtu akinunua, let's say wewe ni mtaalamu wa fitness, unafundisha watu kupata muscles kama za kwangu hizi. Unazoziona? Unaweza ukahisi kwamba nakutania hapa, lakini ukiangalia vizuri muscles zangu zimekaa vema, angalia. Unaziona? Unaziona? Sasa tuassume wewe unafundisha watu kama mimi kupata muscle, okay? Kama unafundisha watu kupata muscle, unachoweza kufanya hapa, mtu akiingia kwenye program ya wiki 4, labda unamsaidia mtu ndani ya wiki 4 aweze kujisikia kama amepata matokeo fulani na vitu kama hizo, unaweza ukampeleka ukampush mpaka kwenye premium offer ya wiki 12 ambayo analipia zaidi. Labda wiki 4 analipia 200,000 au 300,000 au 500,000 au lakini ukimpa program ya wiki 12 unaweza ukafanya alazimike kulipa milioni 1.5. Okay? So that's how it is. Sasa hatua ya 7 ni kutest na kuimprove. Wewe unaweza ukahisi kwamba, ndio maana nasemaga, yani hakuna mtu mwenye uhakika na maisha. Hakuna mtu mwenye uhakika na maisha. Sasa unavyotengeneza funnel yako, unavyotengeneza system yako ya kupata wateja kama hivi, au kwa mfano ya kwangu ambayo nimekuonesha hapa iko wapi, kama hii ambayo nimekuonesha ya kwangu. Mimi binafsi ya kwangu bado kila siku najaribu kuiboresha. Sasa AI inakusaidia kuanalyze data. Nani amefungua emails, labda kama ni message, nani kafungua, nani kabonyeza link, video ipi imeleta engagement. Sasa badala ya kukaa unaanza kubahatisha, Unaangalia data. Mimi binafsi content zangu zote waga na analyze data zake. Kwa mfano nikikuonesha hili tangazo. Hili tangazo unaweza ukalichukulia easy, lakini hili ni moja kati ya matangazo mazuri sana yaliyo perform vizuri. Tena ngoja nikuoneshe tangazo specific kwa sababu ilikuwa ni ile hapa. Okay. Ukiangalia hili tangazo utagundua kwamba tumetumia gharama kidogo sana kwenye hili tangazo, lakini tumepata message nyingi sana. Tumetumia almost dola 109. Tumetumia dola 5 bajeti kwa kila siku, na hili tangazo limetuletea message 736. Of course sio zote 736, lakini hii ni namba tu ambayo tunaitumia kama data. Of course huenda zimefika labda message 700 au 100 ngapi. Kuna wale wengine ambao wana click bahati mbaya, obviously hatuwezi tukasema hakuna hata mmoja, lakini ina maana nimetumia dola 0.15 kwenye hili tangazo na nilikuwa nauza kitu cha 50,000. Lakini kumbuka kitu cha 50,000, then watu wanatoka pale, then wanaenda kununua kitu zaidi pia. So you can see hapo kichwani. That's the whole point. Nachotaka nikuoneshe hapa ni kwamba unachobidi kufanya ni kutest na kuimprove, kwa sababu mimi nilichofanya kwa hili tangazo peke yake, nimechukua hizi data, nimeboresha zaidi na nimepata matangazo zaidi ya kutengeneza kwa ajili ya biashara yangu. Okay? Sasa mfano ukiona let's say kichwa cha habari ambacho umetengeneza cha tangazo lako, kwa mfano jinsi ya kupunguza uzito haraka, kina tangazo linafanya vizuri kuliko tangazo ambalo umeandika kwamba ni tips za health au picha ambayo umeandika tips za health, basi unajua kabisa cha kurudia ni kipi. Unajua kabisa hii inafanya vizuri, basi ngoja nirudishe, nirudie, niboreshe, nitengeneze zaidi kwenye Instagram. Okay? Haya. Hizo ndo hatua 7 ambazo nilitaka tuzipitie. Kwa kifupi, hatua ya kwanza, mteja kwanza anatengenezwa kwenye karatasi. Lazima wewe unajua huyu mteja ni mtu ni gani. Ya pili, awareness inajengwa kwa kutumia content, na unaweza ukatumia AI kutengeneza content. Ya tatu, tengeneza lead magnet. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba nimekuachia link ya video hapo chini, ambayo video yenyewe ni of course siwezi kusema hii video ni fupi. Ni video ambayo ni ndefu kidogo, lakini humu ndani vitu tutakavyojifunza ni vitu vikubwa sana. Okay? Video yenyewe hii hapa imeandikwa AI Personal Branding, hii video. Okay? So, ndani ya hii video utaingia humu ndani utajifunza jinsi ya kujenga brand yako kwa kutumia AI na kuvutia wateja kila siku hata ukiwa na audience ndogo. It's a very very good video. Very good video. Ukiangalia comments ambazo tumepata hapa ni comments nyingi sana ambazo ni positive comments 9. Moja kati ya video ambazo waga sipatagi comments. Sijui kwa nini. Lakini anyway, yeah. So, namba 4, follow up. Inabidi ufanye follow up kwa sababu inakujengea uhusiano. Namba 5, offer kuu inabidi uintroduce ili iweze kuwabadilisha watu kuwa wateja. Na namba 6, unawalea wateja wako na kuwa upsell. Unaendelea kuwapa tips, unaendelea kushare na wao vitu vyenye thamani. Na namba 7, una test na kufanya analytics ambayo inakupa direction kabisa ya kuboresha. Sasa kama wewe ni mjasi, ukifanya hivi utatoka kwenye stress ya kupost kila siku bila kupata matokeo. Sawa? Utajikuta umeingia kwenye mfumo ambao unatengeneza mfumo ambao unakuletea mauzo bila pressure, bila kubahatisha. Sawa? Kwa mfano, tumeongelea kutengeneza lead magnet. Okay, jamani. Okay. Yeah. Okay, samahani ndugu zangu nimepigiwa tena simu. So, nilivyoongelea kuhusu lead magnet, nimekuelezea haya kwa sababu mimi binafsi nimetengeneza hizi tools. Hizi zote nawapa wanafunzi wangu, watu wanaoingia kwenye madarasa yangu nawapa hizi tools. Kwa mfano hii inakutengenezea lead magnet. Okay? Inakutengenezea kitu cha bure cha kuwapa watu wako kwenye mitandao ya kijamii bure, ili watoke kule. Kama ni content organic, unatengeneza organic content, unakitangaza hiki kitu bure, kinawaleta watu kwenye himaya yako, labda kwenye DM au WhatsApp. Then hiki kitu chenyewe kinawashawishi hawa watu kununua vitu vyako ambavyo ni vikubwa zaidi. Sawa? So it's very important to find. Na hii tool it's very very quite simple kuitumia. Ina template humu ndani, ukibonyeza ukishai prompt inakutengenezea hiyo template chap. Okay? Inakutengenezea hicho kitu chap. Kwa hiyo yeah, kila kitu kikishawekwa sawa, ukishapangilia kila kitu kwenye biashara yako sawa, ukajua tangazo la kulipia linakuja, linaleta watu wapi kwenye page. Okay, wakija kwenye page wanaona nini? Wanakufollow. Okay, mtu akikufollow nini kinafuata? Inabidi wewe unajua hiyo hatua.
Okay? Sasa mimi mtu akinifollow baadaye anakuja kukutana na content ambazo zinamwambia ajiunge labda kwenye darasa letu specific fulani ambalo inaweza likawa ni bure. Mle ndani ya darasa atagundua kuhusu madarasa yetu mengine, kisha atakuja kununua yale madarasa. Okay? Na ukishaweka vizuri hicho kitu inakuwa kama bomba la maji. Unaliwasha tu, maji yanatiririka, kila kitu kinaenda kule unapotaka. Okay? So, kama nilivyosema, kama umejifunza kitu leo ndugu yangu, kwa kuwa tumekaribia mwisho hapa, tumefika mwisho. Kama umejifunza kitu leo, usiishie kusoma. Tafadhali nakuomba usiishie tu kusoma. Fanya kitu, kwa sababu teknolojia inakimbia. Ukichelewa hii kitu, mtu anaweza kaamua ajenge biashara kama ya kwako akushinde. Au kwa kuwa ni rahisi sasa hivi kutengeneza content, mtu anaweza akajifunza jinsi ya kutengeneza content na akaangalia biashara yako inavyofanywa na akakopi leo leo na akarudia biashara kama ya kwako na akakushinda. Kwa hiyo kama wewe ni mjasi, kama wewe ni content creator au uko tayari kujifunza zaidi kuhusu kutumia AI kwenye biashara yako, jiunge kwenye hii newsletter. Lakini pia ukijiunga kwenye hii newsletter, kama utakuwa haujapata ili darasa specific ambalo nimeliweka hapa, nitakutumia hili darasa kupitia email, unaweza ukalipitia kwa muda wako na ukajifunza, lakini pia nitakutumia vitu vingi mle ndani. Okay? So, kitu cha muhimu ninachokushauri, pitia kwenye hili darasa, ni bure kabisa. Ukipitia hili darasa ni la masaa 3. Chukua muda wako, hata ikikuchukua wiki nzima it doesn't matter, lakini hakikisha unalimalizia hili darasa mpaka mwisho. Tena mimi nakushauri ulipitie kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tenga muda wako, lipitie hili darasa kwa wakati mmoja. Humu ndani utajifunza vitu vingi na nitakupatia vitu vingi ambavyo vinakusaidia kujenga brand yako. Okay? So, nashukuru sana kwa kuwepo leo ni Jumanne na nakutakia Jumatatu, nakutakia asubuhi njema. Najua hii ni video ndefu lakini tutaonana juu kule. Tutaonana kule juu. Alright? Hakikisha una follow Instagram lakini nimeacha account yangu hapo chini, kila kitu hapo chini. Bye. Bye bye. Tutaonana.